Haya, Kanairo tuseme harambee moja ya kusema one term. Harambee! Harambee! Sisi ni kumwambia William Ruto, alituambia na kama Nairobi alitufungulia chata kama chata tatu, na hakuna hata chata moja tumeona ikinawiri. Na tunataka kumwambia tu sisi kama watu wa jiji ni kwamba tumeona hiyo ya kila siku. Tuko na sewer systems zile zinafunga zinalipuka kila siku. Hizo ziwa ni kwamba tunalipia kodi, na tungetaka kuona ziwa zikiwa expanded ili siwa iweze kupeleka water waste. Ile jambo lingine ni kwamba tulikuwa na mpango wa kusiaga takataka Nairobi. Takataka siku ya leo William Ruto akiwa na Sakaja wamekwenda kule kunaitwa Ngana, huko ndio wameenda kutafuta mtu wa kubeba takataka. Saa zile tuna watu wa kubeba takataka Nairobi, watu wana maroli zao, wanataka kuzima mwanabiashara mdogo wa mji wa Nairobi, wakatafuta mtu kutoka Ghana wamlete afanye kazi ya kubeba takataka. Ile kitu tungewauliza ni kwamba Sakaja na William Ruto, kazi ya kubeba takataka kwanza mlipe wale watu wanabeba takataka, kwa sababu mumewanyang'anya pesa zao. Mkishawalipa murudi muwapatie kandarasi. Hawa watu hawezi kuwa na maroli, maroli haina mafuta na pesa ya sudi inapatikana, lakini za wale wengine haipatikani. Kwa hivyo tunataka kuuliza gavana, wewe kwa sababu umeshikamana na serikali kuu na mmetia kidole, mmekuwa na joint venture, sisi tungetaka kuona vitu faragha zikitendeka, na tungetaka kuuliza hiyo kampuni ya Ngana, niwaambie inataka kulipwa kila tani ya takataka 6,000. Hiyo lori ikibeba 30 tons one trip inaenda na 180,000. Inalipwa pesa mingi kuliko lori ya kwenda na mzigo Mombasa. Tunasema hiyo ni ukora na mjue ni pesa zenu zitaporwa. Kwa hivyo tunasema tungeuliza serikali kuu hiyo mambo ya kampuni hiyo ya Mgana, tunasema hiyo kandarasi izimwe, na kama haitazimwa hata mkipeana tutaipeleka kwa mahakama tuivujilie mbali. Kitu kingine ni kwamba tungetaka mfadhili wa kusiaga takataka. Hatutaki watu wa kuletewa watu wageni wa kubeba takataka. Tuletewa mfadhili, takataka zisiagwe ili takataka siondoke kwa masoko, takataka siondoke kwa mitaa na takataka hata siondoke kwa manyumba. Ama mngetakaje wa Nairobi? Ile jambo lingine ningetaka kuambia ni kwamba tukielekea pande ya afya, tumesembea kabisa. Tumejenga hospitali kubwa kama hapa Kariobangi inaitwa Margaret Kenyatta. Hiyo hospitali tukaipeana na Uhuru kwa KNH. Sakaja amerudi akaja akaitoa kwa KNH akairudisha county, na sasa imeanguka imelala chini. Tungesema hatutaki uongozi wa aina hiyo. Tungeuliza Sakaja, rudisha hospitali KNH iendelee kutupatia matibabu. Na ile ingine ni kwamba kila mahospitali zetu ni kwamba tungehitaji ziwe na madawa ili wamama hata mahali wanaendaga pale wanaendaga kujisaidia kupata watoto, wacha mahospitali zote ziwe na madawa na kuwe na utibabu wa kutosha, ili mama akienda pale kujifungua anajifungua kiusafi, lakini na mahali safi. Kwa hivyo tungeuliza uzembe ulioko ni kwamba tungeuliza gavana, kwa muda mdogo umebaki, tukubali kurekebisha na uweke Nairobi kwa barabara. Ile ujumbe wa mwisho nitawaambia wenzangu ni kwamba tumekuwa na tabia mbaya ya kumaliza watu wanaitwa biashara dogo. Watu wale tunasema watu wa Mearero. Watu wa Mearero tunawapiga waende wapi? Sasa umesikia Riggy G amewaambia soko inaitwa ya Tsunami imepewa notice iondoke. Soko inaitwa Nyayo Market wamepewa notice. Watu wanaitwa Gikomba wamepewa notice. Hawa watu mpaka kule kunaitwa Sete Cotton watu wanapewa notice waondoke. Mimi nauliza mtu anaitwa Sakaja, Na mtu anaitwa William. Hizi kura mnapiga nyundo, mtahitaji wakati mnahitaji kura za uchaguzi. Ile jambo tungetaka kuambia ni kwamba wewe William Ruto, wewe ulituhakikishia kwamba serikali yako haitakuwa serikali ya ubomoaji, lakini leo tunaona mkulima mdogo ule ulituambia bottom up, si ama hakutuambia bottom up? Alituambia atakutoa mavumbini akuwekelea kwa meza. Sasa ukimaliza mama boga, umalize boda boda, umalize beba beba, utamaliza hao watu wataishi maisha wapi? Ile jambo ya mwisho nikukuuliza, ukiwapigia nyundo kila siku biashara dogo dogo, huyo mama atalipa nyumba tena na nini? Atasomesha na nini? Na hakuna option unawapea, unawapiga kama hawa ni nyoka waondoke. Tunakuuliza ndugu yangu William, wewe kuwa na roho ya utu na uwe binadamu ambaye ana utu ndani yake. Wale watu wengine umepomolea kule kwetu, umewapomolea hata dururu haukuwalipa, ile dururu inaitwa ya ridhaa, hata shilingi moja. Mahakama imepea verdict ikakwambia uwalipe pesa yao, mpaka leo hata dururu hakuna mtu amelipwa. Tumeona hiyo mashamba yote, wewe umeenda kiwanja yetu ya Kamukunji, kiwanja ile inaitwa historic ground, umepokonya wananchi, sasa unajenga manyumba yako. Umeenda kiwanja inaitwa Shauri Moyo Playground, umepokonya vijana kiwanja ya mpira, sasa unajaza manyumba yako. Tutakula manyumba yako ama tutahama tuende wapi? Wewe ndugu yangu, hata kitu inaitwa public participation, huwezi kuona watu wa Kenya kama watu wa Nairobi ni watu wa kuanza kuketi nao chini, uwaulize tuende barabara hii ama tusiende. Kule kwingine kule uliambia watu ukawatanganya ati kule buffer zone ati za maji. Sasa umerudisha nyumba zako za affordable housing, uwauzie hizi manyumba. Ni kama wale watu ulifukuza ni Waganda ama Wasomali. Huyu mtu kweli mnamwambia tena mpatie two term ama ni one term? Ni one term. Tuseme harambee, harambee. Mimi nauliza serikali ya Gachagua, serikali inakuja ya muungano, mukumbuke Nairobi, na Nairobi muhakikishe kwamba mutainyorosha, muirudishe laini, kwa sababu siku ya leo hakuna mtu ana haja na hawa wakulima wadogo, na hawa wakulima wadogo isije ikawa kazi yao ni kuwa tu hawa vifaranga ya kupiga kura. Wakimaliza kupiga kura wanapigwa mateke. Tungetaka heshima kwao na tungeuliza kazi namna hii, kwa sababu Nairobi tukifanya miradi na county, hii county hailipi dururu, hailipi wale watu wanaitwa supplier, hailipi wale watu wanaitwa contractors, serikali kuu vile vile hailipi. Sasa mkinyonga watu muamalize, wawe kila siku ni kupigwa nyondo na maauctioneer kwa sababu ya kutolipa madeni. Wao watu wetu wataenda dunia gani? Ningetaka nifikishe hapo, lakini nakuambia tukifungua failo ya Nairobi ni failo itaenda page 200. Ili nichukue nafasi hii ni introduce viongozi wale wengine waseme jambo moja, tuende pamoja. Harambee! Wacha nimwaitie mbunge wa Embakasi.